Wangu mwanangu, so nisaidie kwa hizi kuni.
Ah bwana, hebu beba bwana, hebu acha uvivu bwana. Ah. Uvivu, acha kujilegeza. Shida unapenda kujilegeza.
Basi nisaidie hata jembe basi.
Nikusaidie nini bwana, beba? Utafanya mazoezi lini?
Pole dada, pole.
Asante kaka. Nisaidie hizo kuni kwanza kaka.
Nini sasa?
Samahani kaka, sikujui, unijui, ila naomba tunijue huyu ni nani yako?
Huyu ni mke wangu na wewe ni nani?
Mimi ni Msamaria mwema, lakini kinachoniuma ni kuona wewe unambebesha mizigo alafu umsaidie, angalikuwa wewe ni mwanaume kabisa, na unamuona huyu ana ujauzito. Wewe unajua mwanamke mjamzito hali anayoipitia.
Wewe mbona kama unaingilia familia za watu?
Ah.
Kaka, acha tu, tushazoea, acha tu kaka.
Hapana dada, mimi kama Msamaria mwema siwezi kukubali niangalie mwanamke tena mjamzito anakuwa anafanyiwa ubepari alafu ninyamaze. Raia mwema ni yule ambaye hawezi kunyamazia maovu. Nanielewa dadangu, huu ni uovu kama uovu mwingine, huyu ni katili kama makatili wengine. Sasa naomba uangalie kidogo, samahani, naomba uniruhusu kidogo nifanye kitu hapa ili uangalie na upime uzito ulivyo.
Ah, fanya haraka haraka afu uondoke. Unataka ufanyeje kwanza? Unajua utanikata wewe?
Dada, samahani, naomba uniazime kanga yako, sikuvui, ila kuna kitu nataka nitoe somo. Samahani. Ukiambiwa wanawake wajawazito wanapitia hali ngumu, mwe mnaelewa, na wanatakiwa waheshimike.
Kiongozi, unavuka mipaka.
Haya, huu uzito hapa unausikiaje?
Mzito.
Haya, ujumlishe na huu uzito mwingine wa dumu na hivi vingine, unajisikiaje?
Bwana, hebu shusheni bwana, vizito bwana. Ah.
Tulia kwanza hivyo hivyo. Unaona hiyo hali unaojisikia wewe, huyu mama mjamzito anajisikia mara 1000 zaidi. Kwanza ulitakiwa uheshimu, amekubebea kiumbe, sio? Unanielewa vizuri? Hii ni damu yako. Huyu amebeba ndani, wewe umebeba nje. Jiulize, aliyebeba ndani anajisikiaje? Acha ubepari, acha ubepari, waheshimu wanawake, wape thamani.
Sawa kiongozi, naomba unishushie hivi. Nimeelewa, nimeelewa basi.
Na kushushia mimba tu, vingine vyote unabeba.
Asante kaka kwa kunisaidia kumwelimisha hata huyu mtu.
Na mimi nakwambia kuna mwingine ana kiburi kama huyu hivi hivi, anaitwa Joshua.
Ah, yaani ungekuwepo watu kama nyie hata watano mngetusaidia sana kakaangu.
Nisaidie jembe.
Hivyo unabeba wewe. Oje. Eh, Joshua. Mwanamke mjamzito ni mwanamke wa kumlinda, maana hali aliyonayo inahitaji uangalizi wa hali ya juu na sio kutwishwa mamizigo. Ah, sawa, baadaye. Hata Joshua nimemwambia. Haya.